Mama Samia oye! Mama wa jimbo la Kawe na Tanzania yote oye! Mheshimiwa Rais wetu na rafiki wa jimbo la Kawe, nimesema Mheshimiwa Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa wanakawe sisi ni rafiki yetu. Aliwahi kuja kufungua ofisi ya Chama cha Mapinduzi kule Mabwepande akiwa makamu wa rais, na tulikufurahia sana mama. Asante sana, tumpige makofi Mheshimiwa Rais. Mama, mimi sitaki kuchelewesha na mambo machache tu. Jambo la kwanza, ninakushukuru sana kwa mambo uliyotufanyia. Kwenye kata yangu ya Mbweni tulikuwa na mafuriko. Kama ulivyoniambia kwamba utatupa bilioni 8.5, bilioni 8 zimeshafika kwenye kata ya Mbweni mama, na tayari mfereji ya Mbweni sasa inajengwa inamaliziwa. Tukushukuru sana wana Mbweni na wanakawe kwa ujumla. Jambo lingine, ulitupa kila jimbo milioni 500 kwa ajili ya barabara, lakini kwenye jimbo la Kawe ukatupa bilioni 14 ambazo mama tunatengeneza barabara 115 za jimbo la Kawe za ndani kwa mkono wa TARURA. Mama Samia oye! Na mama, kama ulivyoelekeza shida ya maji iliyokuwepo na Kasangwe, iliyokuwepo Kisanga, iliyokuwepo maeneo haya, tayari sasa matenki yameshajengwa kwenye maeneo mbalimbali, na sasa kuanzia mwezi wa 10 tarehe 15 mradi wa maji yanayotokea Ruvu chini yatakuwa yameshafika kwenye jimbo letu la Kawe. Asante sana mama kwa kutupendelea kwa namna hiyo wanakawe. Lakini mama, kuna changamoto chache tu hapa kwetu Kawe. Jambo la kwanza ni kwamba mtaa wa Wazo kwa juu hauna shule kabisa, wala shule ya msingi au shule ya sekondari. Kwa hiyo watoto huwa wanatoka huku wanapita hapa kwenda Kunduchi. Watoto wengi sana wamegongwa na magari kwa sababu hiyo. Hilo mama, najua utatusaidia. Lingine mama, ambalo tunalo ni changamoto aliyosema mkuu wa mkoa ya hapo mafuriko. Wewe ulipokuwa ukigombea ulituahidi kutupa bilioni 5 kwa ajili ya mafuriko ya hapo Chasimba, ambayo kila mwaka watu wanakwenda na maji na watu wengi wanauawa. Na nakuomba sana mama, kwa sababu umeshafika kwenye jimbo letu, na kama mnavyojua mama ni mama. Mama oye! Kwa hiyo mama utatukumbuka kwa hayo. Jambo la mwisho mama ni kushukuru kwa kusimama kwenye jimbo la Kawe. Wanakawe sio tu tunakupenda, tuna mahaba na wewe na tunakupenda sana sana. Asante sana mama. Mama Samia oye! Asante sana.
Nakushukuru Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Meya ya shule ya vituo vya afya, hebu tuambie.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kama ambavyo wenzangu waliotangulia kukukaribisha na mimi nikukaribishe sana katika manispaa ya Kinondoni na ujisikie huko nyumbani. Tunakupenda sana, na sisi ambao tumekabidhiwa jukumu la kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, naomba nikuhakikishie kazi tunaifanya. Kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ametoka hapa na mkuu wa mkoa ameeleza, tumejikita katika kuhakikisha kwamba huduma zote muhimu za kijamii zinafanyika ndani ya manispaa yetu. Kwanza tumehakikisha hospitali yetu ya wilaya ya Mabwepande ambayo mwaka jana ulikuja kuiwekea jiwe la msingi, Mheshimiwa Rais, hospitali ile imeshakamilika na muda wowote nadhani kwa kuwa mkuu wa mkoa amekukaribisha kufanya ziara katika mkoa wetu, tutakuomba uje uizindue ili iweze kuanza kazi rasmi.
Tutulie, tufanye mambo yetu, tufanye kazi yetu, kazi iendelee. Na maana ya kazi iendelee, tunaiendeleza kazi iliyoachwa na mpenzi wetu aliyekuwa rais wetu ambaye alisema hapa kazi tu, na mimi ninayefuata ambaye nilikuwa kwenye hapa kazi tu, sasa ile kazi iendelee. Ndicho tunachokifanya kwa miradi yote ile tuliyoweka kwenye ilani ya uchaguzi, aliyoianzisha na aliyoiahidi, tutajitahidi tunavyoweza kwenda kuitekeleza.
Kama iko nusu tuimalize, haijaanza tuianze. Tutajitahidi sana. Lakini niwaambie kwamba katika kufanya hivyo, sehemu kubwa ya fedha za kufanyia mambo hayo tutazitafuta wenyewe wa Tanzania. Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna. Kuna mikopo, na mikopo tukichukua ina riba kubwa. Sasa kuliko tukachukue mikopo ya kujenga madarasa na vituo vya afya, tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya, ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine. Kwa ndugu zangu, niwaombe ushirikiano wenu, twende kila mmoja afanye kazi pale alipo, nchi yetu iendelee, tutunze amani yetu na mambo yaendelee. La mwisho nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kuzisimamia kwa viongozi wa mkoa na wilaya na maeneo mengine kuhakikisha wanazifanyia kazi ili wananchi muweze kuishi na matumaini au matarajio yale ambayo mnayaona mbele yenu. Bagamoyo oye! Pwani oye! Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa, uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wilaya mpaka tulipo, waheshimiwa wabunge mliopo, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu wananchi wa Zinga na mkoa wa Pwani na Bagamoyo, asalamu alaikum. Haya ndugu zangu, nimeona nisimame tusalimiane. Naelekea Bagamoyo kwa kazi maalum, lakini nikasema tusalimiane, niwasikie mnisikie. Sasa katika kuwasikia, nimkaribishe sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye atasema ya mkoa wake, lakini ya hapa Zinga na Bagamoyo, lakini pia baadaye atawakaribisha wabunge waseme kidogo, na baadaye nadhani hapa hatuna meya, kwa hiyo tuende kwa wabunge, alafu nani diwani wa Zinga? Zinga kuna diwani? Tumsikie diwani wa Zinga anasemaje, alafu mtaniruhusu niendelee, si ndio ndugu zangu?